Sasa hivi kama wanaleta mazoea kwenye mambo ya siasa. Unajua likija mambo ya serious, Ehe, na maana kwa sababu unajua kwamba siasa ni vitu vile serious, confidential tunasema.
Au mambo ya serious, kwa sababu siasa ni serious.
Ehe, ni vitu ambavyo vinahitaji umakini. Mtu hujui A wala Z wala B wala C kuhusiana na siasa. Unatoka na kwenda kuchukua fomu ya ubunge. Ukishapewa huo ubunge nini kinafuata? Unatoka na kuchukua fomu ya udiwani. Hujawahi kuongoza hata shule darasa la kwanza.
Yani.
Maana ukiamua uweke hiyo CV yako kwamba hata niliwahi kuwa wanaita ile ni leader sijui ile class leader, haujawahi. Unataka ukaongoze watu jimbo lenye watu zaidi ya 20,000 30,000 ukawaongoze, utawaweza?
Hapo sasa.
Yaani muda mwingine ukiwa unasema ndio unatoka hapo unaenda kuchukua fomu ya kugombea, huwa hata unajiangalia. Yaani ukaa na kikao chako cha tikafu, wewe amka jiangalie labda kwenye kioo. Hivi ninavyojiona mimi hapa nafaa kuwa. Yaani mwisho wa siku ndo wanataka watu watusababishie bunge liwe na watu ambao kabisa hawana mchango, tunasema hawana mchango kwa wananchi wao. Mimi ndo maana huwa kuna msimu wangu nasema tu wajumbe ndo wataamua.